Mtazamaji, ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2019. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli, na kwa ndugu zetu wa Kiislamu natumai mmekuwa na siku njema ama siku yenu inaendelea vizuri, na tunawatakia siku iendelee kuwa nzuri. Na mtazamaji, kabla ya kupa taarifa ambazo tumezipa kipaumbele ama ambazo tumeziandaa kwa kina, tupate taarifa kuu. Waumini wa dini ya Kiislamu humu nchini wajiunga na wenzao ulimwenguni kwa maombi ya sikukuu ya Eid al-Adha.
Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara.
Tanzania inaendelea na maombolezo ya kitaifa kufuatia vifo vya watu 64 walioangamia katika mkasa wa moto baada ya lori la kubeba mafuta kulipuka huko Morogoro.
Nikitaka kunywa maji nakohoa.
Na leo katika makala maalum ya afya tunaangazia jinsi matumizi ya vinywaji moto vinaweza kusababisha saratani ya koromeo. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wamejiunga na ulimwengu kusherehekea siku ya Eid al-Adha. Sherehe hii inaashiria kumalizika kwa ibada ya hija ya kuchinja. Jijini Nairobi, waumini walikusanyika katika uwanja wa Saali kwa maombi, huku wito wa amani na umoja ukitolewa. Ni taarifa ambayo tunakuandalia na katika muda usio kwa mrefu tutakuletea. Tukiendelea katika mji wa Mombasa, Waislamu walijumuika katika uwanja wa Tononoka kwa sala ya Eid mapema hii leo.
Hapa mbele ili tumpatie nafasi nzuri ili aweze kutolea khutba.
Ni siku ambayo kwamba ya kuswali Idi na kutinda, na ni siku ya kumadhimisha Allah, kumtukuza Allah. Kwa siku ya leo, kama tulivyoambiwa, kila mwenye uwezo aweze kuchinja, kuwapa marafiki, ndugu na majirani, kuweza kuwapatia nyama. Kwa hakika hali ya uchumi ni ngumu. Kwa hivyo kila Mungu ambaye kwamba amemwezesha kuweza kuruzukiwa, kuweza kufanya amali hii ya kutinda, basi ni bora nyama kama ile aisambaze kwa wale maskini, majirani pamoja na ndugu.
Shukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha leo hapa na kuweza kuswali Eid kwa pamoja, na tunawatakia Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote kwa jumla Eid njema, na tunawaambia kullu amu wa antum bikhair. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutuleta hapa na kutushikanisha leo na kuweza kusikiza ile khutba ya Eid ambayo imesema hususan kuweza kushikana na kuweza kuangalia yale mambo muhimu.
Naam, mtazamaji, turejee hapa Nairobi ambapo waumini wa dini ya Kiislamu nchini wamejiunga na ulimwengu kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Sherehe za Eid zinaashiria kumalizika kwa ibada ya hija ya kuchinja. Jijini Nairobi, waumini walikusanyika katika uwanja wa Saali kwa maombi, huku wito wa amani na umoja ukitolewa.
Allahu Akbar.
Tushikane tena kama tulivyoshikana saa hii. Hakuna kabila hapa, hakuna mrefu na mfupi, hakuna mweusi na mwekundu, sote tumekutana kama kitu kimoja. Sisi tukipewa ruhusa za kusherehekea, hatuambiwi tuwe wendawazimu, hatuambiwi kwenda kulewa, kupeleka magari, kuua watu, kuvunja viuno vya watu. Tunaambiwa kwanza tumsujudie Mwenyezi Mungu. Baada ya hapa tunaondoka kwenda kuwachinjia Waislamu na umma wote.
Nyama hii hata yule ambaye jirani yako ambaye si Muislamu unafaa kumpa.
Na mtazamaji, kwa ndugu zetu wote wa Kiislamu tunawatakia Eid njema. Tuelekee nchini Tanzania ambapo taifa hili la Tanzania linaendelea kuomboleza na ni maombolezo ya kitaifa kuweza kuwakumbuka watu 64 ambao wamepoteza maisha yao katika mkasa wa moto baada ya lori la kusafirisha mafuta kulipuka katika eneo la Morogoro hapo jana. Picha ambazo zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha vipande vya lori hilo vikiwa vimetapakaa na kuwaka moto pamoja na miili ya watu ambao waliteketea kiasi cha kutoweza kutambulika. Waliofariki walikuwa wakijaribu kuteka mafuta baada ya lori hilo kuanguka na kubingiria. Rajab Hassan ana taarifa hiyo kwa kina.
Mapema asubuhi katika eneo la Itigi Msamvu mjini Morogoro, kilomita 192 kutoka mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Wananchi hawa wanachota mafuta kwa vibaba kutoka gari la kubeba mafuta lililopata ajali bila kufahamu hatari inayowakabili. Muda kidogo baadaye, sauti za maumivu makali na zenye kuomba msaada zinasikika baada ya lori kulipuka na moto kusambaa katika eneo kubwa. Na taarifa rasmi zinaeleza idadi ya watu waliopoteza maisha inapindukia 62, huku majeruhi takribani 70 wakipatiwa matibabu.
Afande wetu afaya anaokoa.
Hata hivyo, afisa huyo wa polisi alikuwa na kibarua kizito kuwazuia wakazi wa Msamvu waliojaribu kusogelea eneo la tukio.
Afande wetu afaya.
Jeshi la polisi nchini hapa limearifu kuhusu tukio zima.
Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara likielekea uelekeo wa Dodoma, uelekeo wa Iringa. Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika.
Kupitia kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, Rais Daktari John Pombe Magufuli ametuma salamu za pole kwa waliofikwa na msiba. Na kwa mujibu wa mamlaka husika, tukio la ajali hii bado linahitaji uchunguzi wa kina na idadi ya vifo huenda ikaongezeka.
Watu wanaungua Msamvu.
Na hili ni tukio baya kabisa kuwahi kutokea nchini hapa.
Ni ajali kubwa ya moto, watu wanaungua.
Rajab Hassan, KTN News, Tanzania.
Watu wanaungua, watu wanaungua.
Tunasema pole kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale amelitaka shirika la takwimu nchini Kenya Bureau of Statistics kuendesha zoezi la hesabu ya watu kwa njia ya uwazi na ukweli bila ushawishi wa kisiasa. Duale ambaye alikuwa akizungumza baada ya sala za Eid al-Adha katika uwanja wa Mohamud Eid amesema zoezi hilo la kuhesabu watu ni muhimu katika kuiongoza serikali kutoa uamuzi wa ugavi wa rasilimali za kitaifa.
Naunga mkono maneno ya parliamentary system of government. Wakenya wanapigana kila siku, hasa makabila kubwa kubwa. Watu hawapigani wakati wa kura kwa sababu ya mjumbe. Watu hawapigani wakati wa kura kwa sababu ya governor. Watu hawapigani kwa sababu ya senator ama women rep ama MCA. Tangu 1992, Kenyans always fight over the presidential elections because big communities, they want to fight over who becomes the president. And if we want to bring inclusivity, if we want to bring oneness in Kenya, where everybody will be included in the government, we must go and take the contest to constituencies.
Jamii za wafugaji zimetakiwa kushiriki kikamilifu katika shughuli ya kuhesabu watu ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi huu kwa kusalia majumbani mwao. Mbunge wa Isiolo Kaskazini Hassan Odha amesema kwamba kwa kawaida jamii za wafugaji huwa katika harakati za kutafutia mifugo wao lishe wakati wa hesabu ya watu ikiendelea.
Kibiko gũtongoria ũhandi wa mĩtĩ ya bamboo mũtitũ-inĩ wa Kaptagat. Andũ othe a slum kũrĩa Kĩandutu tũronire kwĩna andũ 5,000 na nĩtũrabanga kũrĩa kũngĩgaywo nĩ gũikoretwo already nĩguo andũ acio masettle kũu.
Nakuja hapa asubuhi hataki kutuona ndimi.
Na nina hakika Isiolo ile sensa zilifanywa 2009, watu wetu wengi, kwa sababu ilikuwa wakati ya jilali, Hawakuhesabiwa, na hiyo imetuathiri kwa sababu ugawi ya rasilimali ya serikali inategemea idadi ya watu. Kwa hivyo ningependa kuhimiza wazee, vijana, wamama, mshirikiane na machiefs. Kama kuna watu wetu wameishi, wamehama na wako ile sehemu labda ni mbali na barabara, muhakikishe tumejua mahali wako ili tuweze kushirikiana na Kenya National Bureau of Statistics tuhakikishe kila mtu kwa hii kaunti yetu ya Isiolo, Samburu na hata Laikipia na Marsabit wamefikiwa mahali wako na wamehesabiwa.
Moto mkubwa umeteketeza nyumba kadhaa katika mtaa wa Tassia hapa jijini Nairobi. Mali ya thamani isiyojulikana inaarifiwa kuharibika. Hata hivyo, hakuna majeruhi walioripotiwa.
We helped them and they contained the fire. It has not affected the whole building, at least. It is the rooftop bit of it. We were many people. We are very helpful friends. We are youthful here. We are helpful too. So we are with friends here. They are here. You can see ourselves the way we are. We are not that clean. We try to help as much as possible, but we thank the Nairobi County government for their quick response. It was a quick response indeed. We have to thank them for that. I think if it's to say that it is four horses, those are that are the rooftop. But it's one extreme. They're tormented. At least if you can get counselors for them, they can talk to the families. At least it can help in one way or another. As much as we have extinguished the fire, the families too, they're tormented. At least we thank them for that. I also have friends who have helped. They have their experiences. They have the way to chat.
Basically, we thank the county. My name is Shamshi Kuku. We thank the county for their response. Today they came on time. So that is kudos for them. As well as there are no casualties. The first thing we did, it was to remove the families and especially children. And we removed all of them, women, children, using the staircase. Although one jumped from second floor, although he was able to get first aid. We carried him to the first aid here. And we thank the situation. The guys here did whatever they could. The firefighters came. We all took the fire out. And right now everything is contained.
Maybe Mkubwa tuongee sasa. The firefighter, you won't talk. No, but I think we need to give the firefighters a clap. Eh? They came record 10 minutes.
We need to give them a kudos. 10 minutes.
10 minutes. Yeah.
We appreciate a lot.
Yep. Okay.
Thank you.
Thank you. Unataka kuongea?
Si ni ulikuwa unataka kuongea mambo ya kujengewa substation na sijui nini.
Washindi katika mashindano ambayo yanaendelea tamasha za muziki kwa shule za humu nchini katika chuo kikuu cha Kabarak wameanza kutuzwa. Viongozi mbalimbali akiwemo seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi walishuhudia mashindano ya leo ambayo yameingia katika siku ya 9 na kutoa tuzo kwa washindi.
Those are the winners of the Maasai folk song. He will also present.
Also, I'd like to say to the participants, it's been great. Just the little I've seen, the showcase of your culture, as you said, the positive aspects of our culture in Kenya is mind-boggling. And we must, all of us, support this enterprise. I'm told it's the biggest gathering of participants, of students, barring the national examinations. So I'd like to say kudos and congratulations to all of those who've gone out of their way to participate. Executive Director, Chairman, and the whole team, and the judges. I'm told you're 60 of you, Pongezi. And thank you for making us and Kenya proud. Thank
Na mtazamaji, leo katika makala maalum ya afya tunaangazia jinsi matumizi ya vinywaji moto vinaweza kusababisha saratani ya koromeo. Hiki hapa ni kionjo tu cha makala hayo ambayo yatakujia leo saa 1 katika taarifa zetu za KTN leo wikendi.
Hata nikitaka kunywa maji nakohoa. Ni kama siku 4 5 hivi.
Chakula ya mama tu ni chai. Hiyo tu, hata heri umnyime kitu ingine, lakini chai ndio ilikuwa chakula yake kabisa.
Nikiamka asubuhi, I think baada ya maji kitu mimi hukunywa ni chai.
Utakunywa hata vikombe 5. Sababu huwezi kunywa ati chai ya saa 1 ndio ukuwe umemaliza hivyo. Utakunywa saa 1, saa zingine utarudi kwa hoteli saa 4. So sasa hizi ni saa 3.
Na mtazamaji, hicho ni kionjo tu cha makala ya kikombe cha saratani ambayo itakujia mwendo wa saa 1:30 katika taarifa zetu za KTN leo wikendi. Basi usikose kutazama. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.